Kufurahi naye Matumaini Boss, nikwambie kule Msumbiji moto unawaka leo ikiwa ni siku ya pili. Eh bwana, komosa.
Como está? Tudo bem, tudo bem.
Ah, jana umewasikia Bwa Makonde wenzio?
Tudo bem, mano, mano. Wamakonde wa makua. Hapo acha kuna muujiza hapa.
Wa eh?
Muujiza mtume.
Hadi tumalize kongamano tutakuwa tumeshajua jua kidogo.
Tuta ya sana.
Mimi sema natamani ingeendelea kusema kweli, yaani katika nchi zote ambazo wameenda, hii ya Msumbiji imetia fora.
Imetia fora. Yes.
Yaani kila nikitaka kuhamisha, nikitaka kufanya shughuli nyingine za ngoja kwanza. Eh, nisikiliza wataongea nini? Eh bwana, hatari ujambo lakini.
Hatari sana. Ah, mimi sijambo. Sijambo, sijambo kabisa.
Ijumaa leo hatuwezi kuanza kinyonge. Tupe vitu, tupe vitu.
Yesu alimaliza, alimaliza, Yesu alimaliza. Pale Msumbiji, Yesu alimaliza, alimaliza, Yesu alimaliza. Pale Mozambiki, yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza. Pale Msumbiji, huo ugonjwa ulipona, ugonjwa ulipona, ugonjwa ulipona.
Pale Msumbiji
Pale Msumbiji walifunguliwa, walifunguliwa, wote wamefunguliwa. Pale Msumbiji, kama hujaangalia kwenye TV yako au hujasikiliza, pale Sibuka leo sikiliza, niamini utakombolewa pale Msumbiji.
we bas. Ah, umetunga hapa hapa ndani.
Ah, hii ni vina ya live bila cheka.
Sijui
Mambo ya Msumbiji.
Ijumaa leo sijui nikutoe tena lunch nani breakfast.
Breakfast. Leo Ijumaa, ba mdogo, nataka kuchange motion.
Eh?
Biblia inasema heri mkono unaotoa kuliko unaopokea.
Ah,
Umebarikiwa kama nini mkono unaotoa kuliko unaopokea.
eh. Eh.
Sasa na mimi leo nataka nitoe, sio kila siku napokea mayai yako.
Eh. Eh. Mayai yangu mayai ya kuku.
Leo mayai ya kuku ya zamani, kumbe mayai ya kuku.
Eh.
Leo mimi nataka nitoe.
Sijaelewa, yani sijakuelewa.
Yaani maanake unataka leo nataka nikutoe la breakfast.
Wewe.
Ni maajabu eh?
Kweli?
Ni maajabu.
Ah! Dunia nishushe.
Usimame, huwezi ukasimama.
Yaani leo mimi napelekwa nikapigwe tii nzito mimi Matumaini.
Ha, ha. Tena kuna viazi pale chini.
Ah, viazi sili. Huwezi kutoa lunch, yani breakfast ya viazi.
Ule viazi. Wewe ulisema hutaki mafuta ya chapati baba.
Sipendi. Sio viazi na wewe basi.
Ah,
Viazi tena viazi ipi hiyo?
si vitamu.
Hiyo itakuwa haijatimia. Nataka nile vitu vizito.
Nataka visit. Sawa.
Walipangia kabisa huku nikale viazi.
Ah, najua si ndo nani ndo economic yako.
Kwa nini leo unanitoa wewe? Au ndio nilikuwa naweka hazina?
Imempendeza Mungu. Imempendeza Mungu.
Eh.
Leo ni kutoa breakfast, breakfast.
Kwa hiyo inatufundisha kwamba unapokuwa unatoa unaweka hazina.
Hazina.
Eh.
Na Biblia inasema pale ambapo fedha zako na mali zako zitakapokuwepo mbinguni, hazina zako unazozitoa zitakuwepo mbinguni.
Eh.
Yaani sadaka tunazotoa, iwe unasaidia yatima, wajane, unawapa watu wasiojiweza, unatoa kanisani mafungu ya 10, hizo sadaka Biblia inasema kwamba ni hazina mbinguni. Yaani ni kama tunajitengenezea magodoro, sijui nini, tunajitengenezea chumba cha kujidaidai. Sasa wewe ambaye ni mbaili, ndipo utakapoenda kukutana na kitanda cha makuti.
Ndugu yako nani?
Wale ambao hawatoi sadaka ba wenye mkono wa kuishia hapa, nitoe nisitoe, yaani vidole vinakuwa na macho, akiingia akizama mfukoni kidole kinajua hii buku, hii buku mbili, hii 10,000.
Ah, sadaka. Na mkono wa kuishia hapo. Kwa hiyo
Anaenda anaisaka buku, buku ndo anaitoa.
Anaacha 5,000, anaacha 2,000, anaacha 10,000.
Rafiki yangu alikuwa ananiambia alikuwa anafinyiaga mfukoni.
Si ndio anafinyia mfukoni, anafinyia kwa ndani.
Alisema hapa hapa hewani, unajua mimi bwana, mimi Jehova namkubali sana. Jehova waga ajali kwenye kuongea vitu vya ukweli. Akasema yeye zamani kabla alikuwa hajajua maana ya sadaka, alikuwa anafinyiaga mfukoni.
Lake. Wengi tu. Huyu amepona, ameongea ukweli, wengi tu.
Huyo amepona. Yaani ukiona mtu kaongea ukweli unajua kapona.
Na wengine mpaka sasa hizi unakuta ameokoka lakini maisha yake ni magumu.
Kwa nini
Hajui shida, anaomba, anasali, anafunga, lakini kumbe kodi, mbegu hapandi.
atoe?
Apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Kwa hiyo
Ukipanda ubaili utavuna umaskini.
kwa hiyo nimepanda kwako mimi.
Umepanda sana leo, lazima uvune utajiri baba mdogo.
Ah, wacha wewe. Tumalize mapema basi. Tumalize mapema basi.
Sawa sawa.
Basi wasalimie
Mimi nawasalimia kwa jina la Yesu. Shalom shalom, lakini pia niwakumbushe tu kwamba Jumapili ni siku ya Zamisha Fountain Gate.
washa.
Washa wa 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 wa.
Waliomkatia Dube tamaa. Haya, kaeni mwanzeni kumwomba msamaha. Sema Dube naomba nisamee.
Kuanzia kombe la ligi ya mabingwa.
Ligi ya mabingwa. Aliwapiga Waarabu wale. Wale sio Waarabu wa Mchovi, aliwafunga wafunga Waarabu kweli kweli.
Uanze kumwomba. Ende wale Waarabu kweli kweli, wazee wa fitna.
Kwa hiyo wale waliomsema vibaya, wale waliomkatia tamaa kwamba Dube amezeeka.
Kwamba amezeeka, kwamba alioni goli.
Haya, sema Dube naomba msamaha.
Oh, Dube haoni goli.
Dube naomba nisamee. Dube naomba nisamee. Sema Dube naomba nisamee mara tatu. Ya kwanza, Dube naomba nisamee. Ya pili, Dube naomba nisamee.
Ya tatu, ya nne.
Ya tatu, Dube naomba nisamee. Kafunga. Na kafunga jana pia. Lakini tutakuja kuichakata hiyo penalti baadaye. Kafunga, lakini nitakuja kuichakata hiyo penalti baadaye kwenye friji bovu.
Sawa.
Ni penalti ile ina walakini. Ina walakini, nitakuja niichakate hapo baadaye kwa sababu nimeiona kwa macho yangu ina walakini.
Kwamba refa
Refa alikumbuka viazi vyangu ninavyokulaga. Refa.
ama refa nalia nao hawa bado
Jana hujaangalia wewe mechi.
sijaangalia, niliangalia tu ya nani ile nyingine.
Jana hujaangalia hiyo mechi. Jana ukuangalia hiyo mechi.
Sijaangalia, nimesikiliza tu.
Kwa hiyo tutaenda kuchambua baadaye kwenye kona ya kwanza.
Naenda kuchambua hii.
Tutachambua.
Sawa. Washambuliaji Azam wamuumiza kichwa Ibenge.
Ibenge amesema bana. Ana washambuliaji wengi lakini hawafungi.
Au nao hawalioni goli.
Sasa Azam wafahamu kabisa kwamba wanakutana na Tola Boy. Tola gari shakata seta bolt haielewi. Ushawahi kupanda gari la Mbagala lile? Ncha. Yaani kutokea makumbusho zile.
Kutokea makumbusho
Ile kama unakutana nayo hakikisha unakaa mbali kidogo.
hapo
Kwa sababu ile imekata seta bolt, yaani gari linatembea kwa nyuma huku mgongo wake umekaa pembeni.
unakatika kiuno. Linatembea linakatikia.
Nakwambia wanakuja hao.
Wana hasira.
Ukitaka kujua amekata seta bolt, wewe muangalie Mukwala jana alivyomkimbiza Beno Kakolanya. Anamkimbiza kama anaenda kufukuza, kama anafukuza nguruwe pori.
Yaani nakwambia wana hasira. Hasira zao zote.
Yaani Mukwala alimpepea Beno. Mukwala anakimbia sana. Kwa hiyo Azamu hawafungi, alafu mnyama amecharuka. Shughuli iko Jumapili pale.
Mnyama breki zimefyatuka.
Na break hamna.
Hakuna breki, kwa hiyo Azam wajipange. Hasira zote zitaishia kwao.
Yaani sasa hivi Simba ni mwendo wa ngiri mkia hivi.
Kasongo lelele. Mlangali mama huyu hapo anakuja.
Bwana wewe.
Ni hatari kwa afya yako.
Ndio. Hawafungi washambuliaji wa Azamu, hawafungi. Hawaoni goli, hao inakuwaje? Yule mkongo, yule mkongomani Jephte Kitambala Bola, watu walijua ndio pengine atafunga magoli.
Hawaoni goli. Pengine na nani nashangaa na Feitoto, what is this?
Hafungi. Feitoto na yeye sasa naye kadiri siku zinavyokwenda Feitoto hapa si wapi.
Feitoto, what is this? Hawapati pasi mbalimbali.
Mafanikio asija kamlevya bwana. Hebu apambane.
Bwana Fei bwana,
Tunakutegemea.
una dili la bilioni ngapi bwana? Usitia nani ukawafanya watu waahirishe bwana.
Watu wana hela, watu wanataka waweke.
Watu wana hela washa kuwekea nani Jitahidi bwana.
Bilioni 4 huko.
Bilioni 4 zinakusubiri, kwa hiyo jitahidi.
Alafu uchezi ufungi.
Ona goli, ona goli.
Ona goli.
Kama goli ulioni, njoo Jumapili ukanyage mafuta upako, goli linafunguka by force by fire.
Wewe ushawahi kuona wale mazombi? Mazombi yale. Simba sasa hizi. Yanakuja hivi kama mazombi.
Yanakuja hivi, hata uyapige risasi yenyewe yanakuja tu. Mengine yanadondoka, mengine yananyanyuka yanakuja. Hatari kwa afya yako.
Leta vitu.
Serikali yaipa neno Twiga Stars WAFCON Morocco.
Wamemwagiwa mpunga.
Ha?
Wamwagiwa mpunga, mpongezwa bana.
Acha bwana.
Wamwagiwa mpunga. Wamwagiwa mpunga. Mpunga upo, fanya vizuri, mpunga upo Matumaini. Cha kwanza fanya vizuri.
Acha bwana.
Ukishafanya vizuri tu utajua namna ya kutoa hela mfukoni.
Mpunga upo.
Ndio maana wewe ukishafanyaga vizuri, mimi si ndio unachomoa hela kwenye mfuko wangu.
Sana sana. Mno mno mno.
Alafu si unaona mimi
Ndio nawaona bwana mpunga.
Matumaini wa serikali.
Msemaji wa serikali yupo kawakabidhi kitita mbalimbali. Kimeenda shule kitita.
Hiyo kitita kimetoka shule, kimeshiba.
Kitita kina sentimita kadhaa.
Hiyo ni milioni 10 na ngapi? Angalia vizuri hiyo. Mzigo umenyoka huo.
Wachezaji nao wadada unaweza ukasema ni wakaka.
Wadada hao wanafanya sana mazoezi Matumaini hapo huwezi kuona.
Ni wadada. Sasa kama kale pa juu kifua it's not reachable.
Hapa mazoezi na vyakula.
Kifua is not, alafu sura imekomaa.
Sura ya komaa, jua kali.
Ukisema kwamba huyu ni dada unashangaa dada kweli kaka.
Kuna wadada mbona hapa warembo kabisa kwetu wanajua kabisa nani kujitunza. Wako safi kabisa yani kama wadada. Sasa wengine unajua wanakomaa kwa sababu gani? Mazoezi na magumba. Mazoezi, alafu jua letu nalo kali.
Kama huyu ana mzuri kabisa anayepokea. Mzuri kabisa huyu.
Vyakula vyetu. Yaani vyakula vyenyewe vigumu vigumu. Sasa unategemea nini?
Jamani, makocha mwapunguzie kazi ya wadada.
Nilikuwa naangalia,
Watakosa hata kuolewa. Maana sasa hapa baba atakuwa anaona kama mwanaume mwenzie bwana.
nimeona yuko mchezaji mmoja wa mpira wa ligi kuu ya wanawake anasema yeye anatamani mwaka usiishe bila kuolewa.
Umeona sasa?
Anataka aolewe. Sio kwamba eti ni umri umeenda, ila tu anapata wasiwasi kwa sababu asemeshwi.
Anapata asemeshwi. Sasa mtu sana akimwangalia anaona si blaza meni mwenzangu huyu.
Ase apige dela, akipiga dela kuna shida gani?
Si kama yule anaye nani wanamuita Loveness. Ushamuona gani? Yule amtunisha misuli yule. Kuna kipindi alisema jamani mimi ni mjamzito, watu comment mbali mbali.
Koma. Anaambiwa koma.
Huyo aliyetenda huyo nini alitumfahamu.
Sasa wewe Matumaini, kwani si wavae dela watoto wa kike hawa wachezaji wetu wa mpira? Wakivaa dela kwani si wanaonekana kama wanawake?
Sasa ukikuta sasa ndio wameshazoea mambo ya michezo. Muda wote yuko na tracksuit, yuko na same.
Au raha ya dela, au raha ya dela pia dela ina raha yake.
Tena nalo sasa tunashangaa
Dela ivaliwi na kila mtu kumbe.
sio kila mtu. Sasa unakuta hata wakivaa usoni sasa bado sura inasema vile vile.
Yaani wewe itakuwa sikuelewi mechi za wanawake.
Sasa mimi nashangaa mbona wenzetu hata wa nje hata wa Kenya hapo.
Usoni?
Umeangalia wachezaji wa Kenya kwenye Simba Queens.
Ni kweli.
Kale kadada kale kaushungi kale.
Vivian
Ni kadada kanapiga beki kale kadada, lakini ni kadada kako kwenye style.
Elizabeth Wambui. Ni kweli unajua jamani, kwa wale mnaomsikiliza Matumaini msimnukuu vibaya.
Hata uone amekomaa. Ni vyakula vyetu wanawapa vyakula gani wachezaji wetu?
Ni kweli anachokisema. Kwa sababu hata kweli anawasema hao wa Simba, yule Vivian Korozane, yule Vivian.
Korozani huyu dada yani amekaa katika mkato wake, yani ni dada kabisa.
Lakini haya, kuna mmoja yuko Yanga pale anaitwa Precious Christopher, pia aliwahi kwenda Simba, anacheza namba 10 yule dada. She's cute.
She was cute. Yani dada mguu mguu kweli, anasema huyu ni mdada kweli.
Beautiful. Sasa
Kuna wengine mpaka tunasema, ndio maana wengine wale walisema kwamba kumbe sio wanawake ni wanaume.
sasa wewe unapaswa kufahamu kwamba ni wanawake, ila tu ni mazoezi.
Wakisema sijui ni
Sasa wewe umethibitisha.
tutawashtukia. Si kama ile skendo iliyotokea juzi kati kwa Yanga.
Yule Jenene Mokoriandese,
Kumbe tunasema ni mdada, kumbe ni mka.
yule aliyosema wachunguzi,
Wanasema ana jinsia mbili. Sasa
yule uchunguzi hujafanyika bado, ameacha kwanza mpaka Januari.
wameacha.
Leo mbona unakuja na mada tofauti?
Tunakuja samani.
Tumetoka kwenye issue ya hela, watu wapewa mzigo.
Picha hii imenishtua.
Ila wewe.
Wachezaji wa mpira wa kikapu walipwa milioni 91.
Na nani? Nani kawapa hiyo hela?
I don't know.
You don't know. Au simu yako ya mkonyezo.
Sio mko. Ngumi ubingwa wa dunia kuanza leo.
Wanapasuana huko.
Vikundi vikundi vilivyoenda vipi?
Wameshafika.
Washafika. Makundi makundi vile vile.
Wamefika wa kuchoka wale.
Lazima wafike makundi makundi.
Alafu wewe unajua ngumi hainaga kutegea eh?
Oh, ukitegea wanakufumua meno meno ngaja. Watu wanapozalilisha na kupiga za mdomoni tu.
Yaani katika mchezo unajua kutegea ni ngumi.
Mara meno burutu. Ni ngumi. Ukitegea tu imo.
Ukisinzia meno ya sebuleni hamna.
Imo. Meno ya sebleni yote hamna. Sema Yesu, Yesu. Unakuwa na mapengo kama goli za Taifa Stars. Chezea wewe. Mitege tu jamani, nimesafiri sana, nimechoka. Tumekuja mafungu mafungu tumechoka.
Hata usisinzie ulingoni. Yaani Beto kasema jamani mimi mechi sitaki.
Sinzia. Wenyewe hawajali wahenga hawajali habari za mafungu mafungu.
Mafungu.
Wenyewe wanajali kuchapana.
Oi.